Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Ni siku ya pekee na ajabu ambaye Bwana ametupa, nami nakusalimu katika jina la Yesu Kristo nikikukaribisha katika kipindi chetu cha tafakari ya leo. Tafakari ya leo inatoka katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 35. Nasema, lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandayo haihuiki isipokufa, nayo uipandayo huupandi mwili ule utakao kuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyinginezo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na anatupenda, na asubuhi ya leo ametupa tafakari katika kujua namna ya kufufuliwa kwetu ama tunavyofufuliwa. Kuweka pembeni ufufuo wa Yesu Kristo atakaofufua wafu wakati wa unyakuo na kadhalika, tuweke pembeni. Lakini tunataka tuzungumzie kufufuliwa katika mwili ama katika maisha yetu haya tunaoishi. Mfano umetolewa hapa jinsi gani katika maandiko haya, jinsi gani ambavyo mbegu hupandwa na ikishawekwa ardhini inakufa. Ikishakufa ndipo inakuja kuanza kuchipuka. Itakapochipuka inakuwa ni kitu chengine, rangi nyingine, sura nyingine, kila kitu kinabadilika. Majani yataota katika mbegu ile, yatachipuka ndani ya mbegu ile ama kupitia mbegu ile na ikishachipuka baada ya muda ama kwa muhula wake ndio inakuja kuzaa matunda. Yanakuja kuonekana vitu vinafanana, matunda yanayofanana na mbegu iliyopandwa. Manake ni kwamba mwili huu ambao ni wa uharibifu usipopandwa, kwa maana ukaingizwa katika wokovu ili kukutana na uzima wa Yesu Kristo, ndiposa mwili huu uweze kuhuishwa, kufa, ili ikisha kufa kuzalike mwili mpya ndani ya mwili huu ambao ndio utakaozaa matunda ya Roho Mtakatifu, na sio mwili huu ambaye tulio nao ambao umebeba tamaa ukazaa maisha ya tamaa. Kwa hiyo tunakuja kukuta kwamba tukijaribu kutafuta aina ya wokovu ama jinsi tunavyoishi katika wokovu, lazima tuitafute mbegu iliyopandwa na kile kilichochipuka. Mbegu iliyopandwa ni mwili wa uharibifu, ndio ulipandwa ndani ya Kristo. Kristo akahuisha mwili huu wa dhambi, akaubadilisha. Kuubadilisha manake ukafa, ukahukumiwa na kuingizwa kwenye umauti wake. Ikawa sasa mwili wa Kristo ukachipuka ndani yake ili kuzaa matunda yafananayo na Kristo. Ndiposa maisha ya mtu yaweze kufanana na Kristo. Ni ngumu sana kwa mtu ambaye hajazaliwa, kwa maana hajabadilishwa, kuweza kuzaa matunda ya Kristo. Matunda ya Kristo yanazaliwa kwa sababu kuna badiliko limefanyika ndani ya mtu, na badiliko hilo linatokana na kufa kwa mtu. Mtu hafi, ama mtu anapokufa ndiposa badiliko lile linakuja kuonekana. Sasa katika maisha yetu sisi leo hii tunaona kwamba katika wokovu kumekuwa na wimbi la kutokuelewa wokovu halisi ni upi, kwa sababu watu bado wanaishi katika miili ile ya zamani, na mwili wa zamani hauwezi kujua ama hauwezi kuishi katika wokovu, naidha kutambua wokovu ni nini, kwa sababu ni mwili ambao ni pando lake liko kwenye ardhi na lazima life. Kwa maana pando hilo ambalo linashindwa kuelewa wokovu kwa maana ya jinsi ya Kristo, hata mtu ashindwe kuishi kwa jinsi hiyo, linakuwa mbegu hiyo bado haijaingia kwenye ardhi bado, hata iweze kukutana na ufu na umauti, ndiposa Kristo Yesu achipushe sasa mwili wake ndani ya mtu huyu, ndiposa uzima wake uweze kuonekana. Lazima kuzaliwa upya ama kwa mara ya pili, kwa maana ya wokovu, ambapo itakuja sasa kuthibitika kupitia maisha yetu kwamba kile kiini kilichokuwa ndani ya mbegu hiyo ambayo ilikuwa inapandwa ama iliyopandwa ilikuwa imebeba uhai ndani yake, na ule uhai ndio Yesu Kristo anaingia ndani hapo na kuweza kusababisha kuweka rutuba yake ndani na hata kuweza kuzaliwa kitu kipya.
Kinachoweza sasa kuja kutoa picha halisi na sura halisi ya Kristo Yesu ndani ya mtu. Na sisi kama wana wa Mungu lazima tuelewe hilo. Hatuwezi kung'ang'ania kuyaishi maisha ya kale ndani ya wokovu, na hatuwezi kung'ang'ania kuishi katika mambo tuliyoyazoea wakati kabla hatujampokea Yesu. Hii ni dalili ya kwamba mbegu yangu haijafa, huko kwenye ardhi, haijakufa hata iweze kuchipuka. Kwa hiyo kwa jinsi hii inatupatia picha ya kwamba maisha ya kale lazima ama sharti yafe, ndipo maisha mapya ya Kristo Yesu yaweze kuchipuka. Hakuna mchanganyo, na uweze kuchanganya maisha ya kale na maisha ya Kristo Yesu, ama maisha ndani ya Kristo Yesu. Ama hakuna kuishi kwa ukale alafu kufanana na Kristo kukatokea ndani ya mtu. Hakuna kitu kama hicho. Lazima kimoja kifo ndo chengine kizaliwe ama kichipuke. Na kwa jinsi hiyo tunadaiwa na Mungu kupitia wokovu ambaye tulioupokea. Sisi ambaye tuliopokea wokovu tunadaiwa ule upya ambao unaobeba nia ya Kristo kuonekana na kuishi ndani yetu, ili basi Kristo Yesu ndipo aweze sasa kujidhihirisha ndani yetu. Hawezi kujidhihirisha kwa mbegu ambaye haijachipusha uzima wake. Yeye hujidhihirisha katika ule uzima uliozaliwa ndani ya mtu baada ya mbegu ya zamani kufa. Kwa maana yake Kristo Yesu aweze kujidhihirisha ndani ya mtu ama kupitia mtu, ina lazima kuwepo kule kwa ukale kuisha ama kufa. Ndiposa Kristo Yesu anaweza sasa akatawala maisha ya mtu kupitia Roho yake Mtakatifu, kwa maana Roho Mtakatifu sasa anakaa ndani ya mtu, na akikaa ndani ya mtu ndiposa anaweza sasa akamuendesha yule mtu, kwa sababu anaendesha nini? Anaendesha ule upya uliozaliwa kupitia uzima wa Kristo Yesu na ule upya ambao uliobeba nia ya Kristo ndani yake. Mtu ambaye aliyebeba nia isiyo ya Kristo, kwa maana amebeba nia ya shetani, hawezi kuendeshwa ama kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana Warumi 8:14 anasema waongozao na Roho Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu ili aweze kupata nafasi ya kutuongoza, anaongoza kile kilicho kipya. Kwa maana yake ile mbegu inapokufa na kuzaliwa sasa ama kuchipuka upya, ndiposa mche unaanza kuonekana kwamba kunazaliwa, kuna sura fulani ya uhai inazaliwa. Roho wa Mungu anaishi ndani yake hiyo, hata ndio kuweza kukuza mti huo ama mche huo mpaka kufikia kuwa mti mkubwa, hata kuweza kuzalisha matunda na watu wakala. Leo hii tunashindwa kuzalisha matunda ambayo yanaweza akaleta ushuhuda kwa wanadamu, hata watu waweze kumgeukia Kristo, kwa sababu kuna kitu hakijafanyika katika maisha yetu ambacho leo Bwana atusaidie tuweze kuomba baada ya kusema nasi kwamba mbegu iliyopandwa ndani lazima ife. Kuna watu waliokoka miaka 20, mbegu imepandwa miaka 20 iliyopita, lakini bado haijachipuka ndani yao. Leo basi na tukaombe ili Bwana aweze kufanya kitu katika mbegu hiyo, iweze kuoza, kukufa, kuoza huko ndani ya ardhi, hata ichipuke kitu kipya ndani. Mimi na wewe ambaye tuliookoka katika muda uliopita, lazima kitu kipya kichipuke ndani yetu baada ya haya ambaye Bwana anasema nasi tuweze kuyatafakari siku ya leo. Na basi tutakwenda kuomba. Mungu ni mwaminifu. Kila itwapo leo anatuingiza katika hatua nyingine, na leo tena ni siku nyingine anatuingiza katika hatua nyingine ya kufufuliwa kwa upya. Ile mbegu ambayo iligoma kufufuliwa kwa sababu ilikataa kufa, basi leo kwa maombi haya wacha ife, ili Bwana aweze kutufufua tena kwa upya na kuweza kuishi maisha yale ampendezayo yeye. Ndiposa kila mtu ataweza kuona kwamba kile kilichokuwa kiwezekaniki kwake kinawezekana. Wacha tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye uweza, tunakushukuru kwa ajili ya tafakari yako ya siku. Hakika umesema nasi. Nasi tunatamani kufufuka kwa upya. Tunatamani kuona uzima wako ukizaliwa ndani yetu. Nasi tunajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba neema yako sasa ikatoshe na utukufu wako kaonekane kwetu, na ukazaliwe kwa upya ndani yetu katika kuua ule ukale wetu, ile mbegu inapokufa ndani yetu. Basi tuko mbele zako, tunajiachia mbele zako, tunajikabidhi mikononi mwako, tukiomba msamaha na tukiomba ukatutakase kwa damu yako takatifu. Eneo ambalo tulikuwa tumeresist sisi wenyewe tumezuilia, Bwana tunajiachilia sasa ili ile mbegu ikapate kufa na hata kuzaliwa kwa upya, na Roho Mtakatifu akaweze kuchipusha yale matendo mema, mambo mapya, nia ya Kristo ndani yetu, hata tuweze kuishi katika kufanana naye, na mwisho tuweze kupata nafasi ya kuweza kuingia katika ufalme wako. Twajiweka wakfu mikononi mwako, nikiomba siku ya leo ukamhurumie baba yule na mama yule na ndugu yule, kijana yule na mtoto yule, na sisi.
Na mimi binafsi nakushukuru kwa kuwa umekuwa mwaminifu na upya wako unapokwenda kuumbika ndani yetu, sifa na utukufu zikakurudie wewe. Katika jina la Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Mungu atubariki na tuwe na siku njema.